Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko katika shamba la madrasa. Shamba la madrasa hili ni shamba la madrasa, na kwa sasa hivi mazao ni mihogo kama mnavyoona. Tunao takriban eka kama 7 hapa za mihogo, na mnawaona ni wanafunzi hapa wanaoshughulika ambao kwamba wametoka katika maeneo mbalimbali. Tunao watu hapa kwa sababu hapa tuko katika mkoa wa Tanga, wilaya ya Handeni, katika kata hii ya Kiva. Na hapa tuna madrasa kongwe kabisa, mwaka huu ni wa 28 sasa. Takriban miaka 28. Tuna vijana wa boarding wasiopungua 60 na kidogo hapa, na tunashughulika na kilimo kama mnavyoona watazamaji. Na haya ni kwa sababu ya kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema i'mal liduniyaka kaannaka mukhalladun abada wa'mal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Fanya mambo kwa hapa kwa ajili ya dunia yako kama kwa utaishi milele, na ukifanya mambo kwa ajili ya akhera ufanye kana kwamba utakufa kesho. Kwa hivyo kutokana na hilo tumeona kwamba tusishughulike tu na kusoma peke yake, lazima tushughulike na kazi mbalimbali za shambani ili kupunguza shida na kupunguza kuomba. Na hawa mnaona ni vijana ambao kwamba wako hapa kwa muda mrefu. Mahali mnaitwa nani wewe?
Kasimu Hamid,
Kasimu nani? Unatoka wapi wewe?
natoka Kodiseni.
Kodiseni, mashaallah, kwa Chaga hiyo.
Na
Alhamdulillah, tunashukuru alhamdulillah. Una muda gani mwalimu wewe?
miaka 3.
Miaka 3. Haya, twende. Kameramani muonyeshe kuna kijana. Waitwa nani mwalimu? Sharifu, wewe ni mkazi wa wapi? Hapa hapa. Una muda gani hapa?
Miaka 2.
Mashaallah, twende kazi. Mwalimu, tuna katika walimu wetu wa Kongo kidogo. Mwalimu nani wewe? Twaibu nani?
Twaibu Juma.
Twaibu Juma, una muda gani hapa kwa faida ya watazamaji?
Kwa na miaka 8.
Mashaallah, bila shaka unanukia kwa mwalimu. Hebu mwelewe mtazamaji, labda kwenye upande wa fiqh unasoma kitabu gani sasa?
Umdatu Sadiq wa Umdatu Nas.
Abdul na Abdul Nasik, mashaallah, walimu hawa wanakurubia. Twende kijana mbele, kitakuta kijana waitwa nani mwalimu kwa faida ya mtazamaji sasa?
Abubakar Alikuzuru
Abubakar nani? Abubakar Kizua, mashaallah. Una muda gani hapa?
na miaka 6.
Mashaallah, asante sana. Hebu twende mbele kidogo. Mwalimu waitwa nani wewe?
Naitwa Juma bin Hassan.
Juma bin Hassan, wewe una muda gani hapa chuoni?
Hapa na muda wa miaka 3.
Na sasa uko katika kitabu gani kwenye upande wa fiqh labda?
Aliyakutu na
Mashaallah, Aliyaqutu Nafis. Fa alhamdu. Mbele namuona maalim pale, apendeza kweli kweli. Maalim waitwa nani? Hebu sauti kidogo.
Seni.
Hussein Ramadhani, hapo una muda gani maalim?
Miaka 3.
Miaka 3. Na unasoma kitabu gani upande wa fiqh?
Kati ya karibu.
Fathul Qarib, mashaallah. Watu labda fani nyingine katika upande wa hadithi kwa Bulughul Maram. Mashaallah, mbele kidogo maalim. Haya, waitwa nani maalim? Ramadhani nani?
Ramadhani Ayubu kutoka kijiji cha Mkata.
Kutoka wapi? Mashaallah.
Naam.
Una muda mrefu kidogo hapa.
Naam,
Mashaallah, twende mbele kidogo. Maalim pale tuna maalim, hebu mueleze mtazamaji. Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abubakar bin Abdullah Kani.
Umetoka wapi?
Mimi nimetoka Kabuku.
Kutoka Kabuku katika wilaya hii ya Handeni.
Naam.
Bila shaka mtazamaji umefaidi. Leo mwoshe kameramani aone namna watu wanavyoshughulika na mambo mbalimbali, kwamba shamba ni kubwa kweli kweli. Shamba ni kubwa kwa hakika. Na sasa hapo vijana wanashughulika na mahali watu nani wewe? Watu wanashughulika na shughuli za palizi sasa hapo. Kwa hakika mihogo ni mingi, mihogo ni mingi. Wana uwezo hapa vijana wakala miaka 2 bila kuomba. Haya yote ni kutaka kuondosha mambo ya ufakiri, mambo ya kuomba omba. Tumechoka kuomba. Lakini ombi moja ni kwamba tupate vitendea kazi sasa kwa mnaotuona, tupate trekta. Wasikia bwana, mashamba tunayo eka kama 40 ziko hapa. Lakini sasa vijana wamechoka kulima na vijembe vya mkono kama ulivyowaona. Kwa inshallah wataala wahisani wote huko duniani mnaoona, basi muweze kuona kwamba harakati za dini hapa zinafanyika, bali ni ule umaskini wa kwamba sasa hatuna vitendea kazi katika jambo na swala hili zima la kilimo.
Lakini lau kama tutapata vitendea kazi, basi inshallah taala tunaweza tukalima takriban eka 30, kiasi kwamba tumeepukana kabisa na jambo la kuomba. Kwa machache hayo yatosha, billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.